Karibu sana mpendwa katika Kristo Yesu, kwa sababu ujumbe huu utakwenda kukutia moyo, na hasa watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao ni kwa sababu bado hawajajua wao ni akina nani. Kichwa cha somo ni jinsi ujionavyo. Kuna nguvu sana mpendwa katika Kristo kwa jinsi ujionavyo, na hapa nitakwenda kuzungumza na mentality yako, ufahamu wako. Kama unahitaji kuwa mtu fulani katika hii dunia, kama unahitaji kushinda zaidi, basi ujue kuna nguvu sana katika kile unachokiamini kwenye ufahamu wako. Huwezi kufanikiwa nje na ufahamu wako. Nguvu za Mungu zitafanya kazi, lakini sio nje na ufahamu wako. Ni kweli Yesu alikuja duniani kwa ajili ya dhambi zetu, na Yesu alituachia nguvu sana, nguvu nyingi. Alituachia nguvu ambazo zinafanya kazi katika viwango vikubwa sana. Lakini kwa nini Wakristo leo pamoja na kwamba wanamkiri Yesu kwenye maisha yao, kwa nini wanashindwa kufanya mambo makubwa? Leo hii tukija wafanya biashara wakubwa sana ni watu wasiomjua Mungu. Tukija watu wenye makampuni ya magari, watu wenye makampuni makubwa ya magari ni watu wengi ambao wa kawaida wasiomfahamu Mungu. Kwa nini Wakristo pamoja na kwamba Yesu anaweza, ni kwa nini wamebaki kuonekana ni watu wa hali ya chini na maisha ya kawaida sana? Hii nitakueleza siri kubwa ni hapa kwenye jinsi ujionavyo. Hauwezi kumiliki mali nyingi, huwezi kumiliki biashara kubwa, hauwezi kuwa mtu mkubwa kama ufahamu wako haujakubali wewe ni mtu wa design gani. Neno la Mungu linasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hii kauli yenye kina inayotufundisha kwamba kile tunachowaza na kuamini ndani ya nafsi zetu huathiri moja kwa moja jinsi tunavyoishi, tunavyoonekana na tunavyohusiana na wengine. Kuna nguvu sana kwenye kile kitu ambacho unakiamini kuhusu wewe, na hapa hata nguvu za Mungu haziwezi kufanya kazi nje na ufahamu wako. Watu wengi ni mahodari sana wa kuomba, mahodari sana wa kufunga, mahodari sana wa kusoma neno la Mungu. Kama hujajipeleka katika viwango vile ambavyo unajiona, ni ngumu sana kufika hapo unapopaona. Mafanikio ya kwanza yanaanzia kwanza kwenye ufahamu wako. Lazima ujikubali wewe ni nani, ndipo uende kwenye yale maono unayotaka kuwa. Watu wengi wanapoteza ile maana ya kuwa wao hapa duniani baada tu ya kuanza kuwashirikisha watu maono uliokuwa nayo. Kuna wakati umepoteza muujiza wako baada ya watu kukucheka pamoja na hali yako jinsi ulivyo. Watu wengi wamepoteza muujiza wao baada ya wenzao kuwasema ama kuwakejeli kutokana na maisha yao, kwamba wewe bwana utafanikiwa vipi? Familia yako yenyewe hakuna mtu aliyofika hapo. Sasa haya maneno yanakutengenezea mentality ya kushindwa kufika katika hatima zako. Hapo watu wengi sana wanapoteza muujiza wao kwa sababu wanajiangalia wao jinsi vile walivyo, alafu wanaangalia maono yao mbele jinsi yalivyo, wanaona wako tofauti, wanachokiona na wao walivyo wako tofauti. Ngoja nikwambie kitu. Kuna wakati Mungu anaweza akakupa ndoto na wabeba maono siku zote huwa wanafanya vitu nje na uwezo wao. Watu wanaobeba ndoto kubwa kwenye maisha yao, mara nyingi hizi ndoto zinakuwa ni nje ya uwezo wao, na hiyo ndio mpango wa Mungu. Kuna wakati unaweza kuwa na ndoto ambayo ukiangalia historia yako na familia yako haviwezi kukupa ushirikiano, na mara nyingi Mungu anawatumia watu wa hivi ili kukamilisha hiyo hatima, kwa sababu kwanza Mungu hapendi kushare utukufu. Lakini hapa nitakuonesha kwa nini jinsi ujionavyo. Kwa nini jinsi ujionavyo kunaweza kukatengeneza taswira ya kushinda ama kushindwa kwenye maisha yako. Namba moja, moyo na mawazo ni kiini cha tabia ya mtu. Kwanza lazima uelewe moyo wako na mawazo yako ni kiini cha tabia ya mtu. Tabia yako itatengenezwa kwa jinsi vile uonavyo na jinsi vile uwazavyo moyoni mwako. Vile jinsi utakavyowaza na vile jinsi utakavyojiona ndivyo vile utakuwa. Hapa nitatoa mfano wa wajenzi. Kabla mtu hajajenga nyumba, lazima awe na ramani. Sasa anapokuja injinia kutengeneza majengo, lazima kwanza aangalie ile ramani na kisha atafuata ile ramani ambayo amempa injinia. Kwa hivyo injinia atatengeneza, atajenga ile nyumba ya mteja wake kutokana na ramani aliyoitengeneza. Kwa hiyo tunaanza kumiliki nyumba kwenye mchoro. Tuko tayari kutoa gharama kutengenezewa mchoro ya nyumba tunayohitaji, alafu kisha tunaanza kutendea kazi ile ramani tuliyoitengeneza.
Wakati huo ramani ilikaa ndani kwa miaka 5, lakini baada ya hapo ramani inaanza kutendewa kazi kuwa nyumba kamili, lakini kabla ya kuwa nyumba ilianza kuwa ramani. Kwa hiyo hautaweza kukua zaidi ya mawazo yako. Biblia inatufundisha kwamba moyo wa mwanadamu ndicho chanzo cha mawazo, hisia na maamuzi. Luka 6:45. Hapa Yesu anasema mtu mwema hutoa yaliyo mema kutoka katika hazina njema ya moyo wake, na mtu mbaya hutoa mambo mabaya kutoka katika hazina mbaya, kwa maana kinywa cha mtu huongea iliyojaa moyoni. Hii inamaanisha kwamba kile tunachokijaza ndani ya nafsi zetu ndicho kitakachoonekana katika matendo yetu. Jihadhari sana katika masaa 12, masaa 24, ni vitu gani ambavyo una gain ndani yako? Na ndio maana kama una maono makubwa, basi angalia hata vitu ambavyo unaweza kuviingiza katika ufahamu wako katika masaa 24, katika masaa 12, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaposhika smartphone yako, unaposwitch TV yako, ni vitu gani napenda kusikiliza? Kwa sababu kuna uhakika mkubwa yale mambo unayoyaona na kuyasikiliza kwa muda mrefu yatatengeneza taswira yako ya baadaye. Kama unasikiliza mambo mengi ya kushindwa zaidi kwenye maisha yako, ina maana utakuwa ni mtu wa kushindwa kila siku. Lakini kama unaruhusu vitu vya kushinda kwenye maisha yako kila siku, wewe utakuwa mtu wa kushinda kila siku. Namba mbili, kwa nini jinsi ujionavyo kuna nguvu sana? Tuelekee namba mbili. Namba mbili nasema mawazo hubeba nguvu ya kubadilisha hali ya maisha. Sikiliza nikwambie, katika hiki kipengele ni kipengele ambacho kinatengeneza sana taswira ya mtu. Mawazo hubeba nguvu ya kubadilisha hali ya maisha ya mwanadamu. Kuna wakati kwa kadiri utakavyoruhusu mawazo kwenye maisha yako, yale aina ya mawazo, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye mawazo. Unaruhusu mawazo gani yatawale ufahamu wako? Kama unataka kuwa mtu mkubwa, kama unataka kuwa mtu mkubwa sana, lazima uruhusu.